Wakati mwingine tunakutana na vitu vinavyotufurahisha na wakati mwingine tunakutana na vitu vinavyotuhuzunisha. Katika majira yote hayo, mwitikio wangu ama mwitikio wako utakuzungumza wewe kwamba wewe baadaye uwe mtu wa namna gani, ama siku za usoni uwe mtu wa namna gani. Siwezi kuwa vile ambavyo sawasawa na mwingine anavyoishi. Kulingana na mimi ninavyoishi, kulingana na utoaji wangu, ndivyo ambavyo nitakuwa vizuri kiuchumi kulingana na hali yangu, sio kulingana na hali ya mtu mwingine. Naweza kuwa ninaombewa mazuri, naweza kuwa nabarikiwa, lakini nina nafasi ya kusapoti maombi yale, hasa ya wachungaji wangu. Nina nafasi ya kusapoti maombi hayo kwa kuchukua hatua ambayo itanitabilia siku zangu za usoni zitakuwaje. Jehova Yesu asifiwe sana. Wengine wetu maisha tunayoishi sasa hivi ni kulingana na kile tulichofanya miaka 2 iliyopita ama miaka 3 iliyopita. Mbegu ile uliyoipanda miaka 3 iliyopita, na kama haikupandwa, kama ilipandwa haba ama ilipandwa ya kutosha, inazungumzia, inaonyesha kile kinachojibu ile mbegu katika majira yako ulionayo saa hii. Kitu cha kushangaza ni kwamba, hebu leo tuongelee habari ya utoaji ama ujenzi wa ufalme wa Mungu. Lugha rahisi, simple language, lugha rahisi utoaji. Lugha ya kithiolojia, ujenzi wa ufalme wa Mungu. Mwenzetu Hezekia alionyesha jinsi ambavyo alitajirishwa na Mungu kulingana na kile alichotenda kabla hajatajirishwa na Bwana. Kwa hiyo mistari tuliyosoma inaelezea kile ambacho Ezekieli alivuna kwa Mungu baada ya kazi kubwa aliyoitenda siku za nyumani au huko nyuma. Ezekieli kabla hajajazwa, Biblia inasema alitajirishwa. Alitajirishwa sana sana. Biblia inaainisha vitu ambavyo alikuwa ametajirishwa navyo. Biblia inaanza kuelezea dhahabu, inaanza kuelezea fedha, inaanza kuelezea ng'ombe, inaanza kuelezea mbuzi, inaanza kuelezea utajiri, nyumba. Lakini Biblia haielezei kwamba Ezekieli alikuwa tajiri tangu mwanzo. Lakini napoanza kusoma kitabu cha Wafalme na kusoma kitabu cha Nyakati, ninaona maisha ya Ezekieli ya kwanza akiwa mtoaji, akijitoa sehemu ndogo hii katika ndogo alizokuwa amebarikiwa nazo. Na kadri alivyoendelea kuwa mtoaji, ndivyo ambavyo uchumi wake uliendelea kupanda. Na kadri alivyokuwa mwaminifu kwa Bwana, ndivyo ambavyo alianza kupandishwa vyeo. Ezekieli alikuwa kijana kama wewe, lakini anapofika mahali tunamuona utajiri wake, ndipo ambapo tunaanza kuangalia utajiri wake haukuanzia siku moja, haukuja mara moja, ulikuwa unakuwa siku kwa siku. Kadri alivyojitoa, kadri alivyofanya kazi ya Mungu, ndivyo utajiri wake ulivyoongezeka. Na habari njema nilizonazo, hakuongezeka utajiri tu, alikuwa ni kijana msafisha ofisi kule Ikulu, baadaye akaenda kusoma. Miaka ilipopita, ilipoendelea, kijana Ezekieli, Biblia inasema akachaguliwa kuwa mfalme, akaongoza ile nchi. Haleluya! Kutoka mtu wa kawaida hadi kuongoza nchi.